Kwa taarifa yako ya kamati ya mwaka. Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba kupa shukrani zangu za dhati kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kuhusu shughuli za kamati kwa kipindi cha Februari 2024. Madhumuni ya taarifa hii ni kuliwezesha Bunge kupata taswira ya jumla ya shughuli za umma katika sekta tatu: sekta ya ulinzi wa mipaka, sekta ya usalama wa raia na mali zao, na sekta ya ushirikiano wa kimataifa, uhusiano na mtangamano wa kikanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii pia inaliarifu Bunge kuhusu ushirikiano kati ya Bunge la Tanzania na hali ya mtangamano wa jumuiya za kikanda na ushiriki wa Bunge la Tanzania katika vyama vya kibunge ambavyo bunge hili ni mwanachama. Hivyo, kwa umuhimu wa maudhui haya, naomba taarifa hii iingie kwenye Hansard kama ilivyowekwa mezani leo asubuhi. Muundo wa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa madhumuni na kurahisisha ufuatiliaji wa mawasilisho hili, naomba kutaja muundo wa taarifa hii ambayo imegawanyika katika sehemu tu. Sehemu ya kwanza inahusu maelezo ya jumla na sehemu ya pili inahusu uchambuzi na matokeo yake. Sehemu ya tatu ambayo ndiyo hoja yenyewe ya kamati inabainisha maoni na mapendekezo kwa ajili ya uamuzi wa Bunge. Shughuli zilizotekelezwa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli za kamati katika kipindi cha Februari 2023 hadi Januari 2024 zililenga kubaini iwapo sekta zinazohusika zinaendana na dhamira ya kujenga taifa imara lenye ustawi wa watu. Shughuli hizo ni kupata mafunzo mbalimbali yaliyoendana na majukumu ya kamati. Pili, kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji za wizara zikiwemo taarifa kuhusu bajeti na utekelezaji wake. Tatu, kutembelea na kukagua utekelezaji wa miradi na shughuli mbalimbali katika sekta zinazosimamiwa na kamati. Nne, kushughulikia taarifa ya wawakilishi katika vyama mbalimbali vya kibunge na mabunge ya kikanda, kufuatilia mwenendo na hali ya mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC na kupokea taarifa za utekelezaji za maazimio ya bunge yaliyotokana na taarifa ya kamati hii. Uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji wa majukumu ya kamati. Hali ya ulinzi na usalama wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa taarifa za hali ya ulinzi na usalama ulibainisha kuwa kwa ujumla hali ya ulinzi na usalama ni shwari na kwamba kuna utulivu, amani na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya kamati ya Bunge Mambo ya Nje ya Ulinzi na Usalama, napenda kutumia fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kuendelea kuviboresha, kuvisimamia na kuviimarisha zaidi vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Aidha, nampongeza kwa kuimarisha hali ya uhusiano wa kimataifa ikiwemo kutembelea nchi mbalimbali kwa lengo la kukuza uhusiano na diplomasia ya uchumi. Mikataba ya kimataifa iliyosainiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambayo haijaridhiwa na Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za serikali zilionyesha kuwa hadi kufikia tarehe 30 Septemba 2023 mikataba iliyokuwa imesainiwa ni ile ya kuanzia mwaka 1969 hadi 2019. Aidha, ilibainika kuwa iwapo mikataba 50 ipo mikataba 59 iliyosainiwa lakini bado haijaridhiwa na Bunge. Udadisi wa kamati ulibaini kuwa maelezo yaliyotolewa kuhusu mikataba mingi kutokuletwa bungeni yanajengwa kwa hoja ya kukinzana na sera, sheria na maadili ya taifa pamoja na kuhitaji tathmini ya kina. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na nia njema ya kujiridhisha juu ya manufaa ya mikataba hiyo, haipendezi kuchukua muda mrefu ambao ni zaidi ya miaka 15 bila kujua iwapo mkataba una manufaa au la. Mheshimiwa Spika, Mikataba iliyosainiwa na kuridhiwa na Bunge imebainika kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo: moja, baadhi ya wizara, taasisi za umma kutowasilisha kwa wakati taarifa za utekelezaji wa mikataba. Mbili, kukosekana kwa utaratibu mahususi wa kimkakati wa kufanya tathmini ya utekelezaji wa mikataba na kutotumika kikamilifu kwa fursa zinazotokana na mikataba hiyo. Utendaji kazi wa Chuo cha Diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim. Mheshimiwa Spika, uchambuzi ulibainisha kuwa chuo hiki kinachoendelea kutekeleza majukumu yake kinakabiliwa na changamoto mbalimbali. Changamoto hizo zinazoathiri utendaji wa chuo na taswira yake ni kama ifuatavyo. Moja, upungufu wa vyumba vya ofisi na madarasa ikilinganishwa na ongezeko la wanafunzi na idadi ya watumishi. Mbili, uchakavu na uduni wa miundombinu inayotumika ambayo mingi ni ya kizamani. Tatu, upungufu wa mafunzo kwa vitendo kwa watumishi na upungufu wa vitendea kazi unaoathiri ubora wa elimu. Utendaji kazi katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha kinachangia uchumi wa nchi kupitia diplomasia ya mikutano. Pamoja na mchango huo, kituo hicho kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo: moja, baadhi ya watumishi kushiriki kuuza mali za kituo ikiwemo viwanja kinyume na utaratibu, baadhi ya maeneo ya kituo kuvamiwa na kutumika kwa ujenzi wa miundombinu binafsi ya kudumu, kituo kudai madeni kwa taasisi za serikali, wizara ikiwemo wizara mama na taasisi binafsi. Hadi kufikia mwezi Disemba 2023 madeni hayo yalifikia takriban bilioni 5.2. Kiasi hicho cha madeni kinaathiri utekelezaji wa mipango mbalimbali ikiwemo kufanya ukarabati na kujenga kumbi mpya za mikutano. Mpango wa ujenzi wa ofisi za balozi na majengo ya kitega uchumi kwa ushirikiano baina ya sekta za umma na binafsi. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa taarifa kuhusu ujenzi wa ofisi za balozi na majengo ya kitega uchumi zilionyesha kuwa mpango uliokuwepo ni kujenga majengo hayo kwa kushirikiana na sekta binafsi na za umma. Ni maoni ya kamati kuwa utekelezaji wa mpango huo kwa utaratibu wa kushirikiana na sekta binafsi na za umma utasaidia upatikanaji wa fedha. Hata hivyo, imebainika changamoto zinazoukabili mpango huo ikiwemo kutokuwa na ukomo wa muda wa majadiliano baina ya wizara, taasisi za umma na binafsi zinazokusudia kuwekeza, ufinyu wa bajeti ya maendeleo inayotengwa kusababisha miradi kushindwa kutekelezwa ipasavyo, uhaba wa wataalamu wa masuala ya ujenzi, uwekezaji wa masuala ya biashara na uendelezaji wa viwanja vya Addis Ababa Ethiopia, Abuja Nigeria kuchelewa kuanza. Hali hii itasababisha serikali kupoteza umiliki wa viwanja hivyo kwa kutwaliwa na mamlaka ya ardhi katika nchi hizo. Serikali ilipewa miezi 9 tangu mwezi Februari 2023 kuviendeleza viwanja vya Addis. Aidha, ilipewa miezi 3 tangu Oktoba 2023 kuendeleza viwanja vya Abuja. Hata hivyo, hadi Januari 2024 miradi hiyo haikuwa imeanza. Taarifa ya wawakilishi katika vyama mbalimbali vya kibunge na mabunge ya kikanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapitio ya taarifa za wawakilishi wa wabunge katika vyama vya kibunge na mabunge ya kikanda yalionyesha kwamba bunge limewakilishwa ipasavyo katika vyombo mbalimbali na kwamba wanachama na ushiriki katika vyombo hivyo umekuwa na manufaa yanayoendana na mahitaji ya kibunge na taifa. Hata hivyo, kuna umuhimu wa kuendeleza ushirikiano wa karibu kati ya wawakilishi hao na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, ili kubainisha eneo la ushirikiano linalolenga, naomba kubainisha vyombo ambavyo bunge lina wawakilishi wake. Vyombo hivyo ni Bunge la Afrika Mashariki, yani EALA, Bunge la Afrika PAP, Jukwaa la Kibunge la Nchi za Ukanda wa Maziwa Makuu, yani Great Lakes, Umoja wa Mabunge Nchi za Afrika, Caribbean, Pasifiki na Jumuiya ya Ulaya, yani ACP-AU, Umoja wa Kamati za Bunge zinazosimamia matumizi ya fedha za umma ukanda wa SADC, yani SADCO PAC, na Umoja wa Mabunge Duniani IPU unaoongozwa na spika wetu, Rais wa Mabunge Duniani IPU.
Mtiririko wa fedha za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya maendeleo unabainisha kuwa Wizara ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ndiyo pekee iliyopokea fedha angalau 70% ya bajeti ya miradi ya maendeleo hadi kufikia Januari 2023. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi zimepokea fedha za miradi za maendeleo kwa asilimia 35 na 23 mtawalia. Ufafanuzi wa kina wa hali hiyo unapatikana katika sehemu ya pili ya taarifa ya kamati. Hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Mheshimiwa Spika, uchambuzi kuhusu usalama wa raia na mali zao ulionyesha kuwa makosa makubwa yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi nchini yalipungua kwa asilimia 0.8. Takwimu zilionyesha kuwa katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2023 makosa 49,153 ikilinganishwa na makosa 49,552 yaliyoripotiwa mwezi Novemba 2022. Mheshimiwa Spika, uchambuzi pia ulibaini kuwa kipindi tajwa makosa dhidi ya binadamu yaliyoripotiwa yalikuwa ni 12,790 ikilinganishwa na makosa 10,130 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hiki mwaka 2022. Hili ni ongezeko la makosa 2660 sawa na asilimia 26. Aidha, makosa dhidi ya jamii yaliyoripotiwa ni makosa 14,814 ikilinganishwa na makosa 19,512 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hiki kwa mwaka 2022. Hali hii ni upungufu wa makosa 4,694 sawa na asilimia 24. Mheshimiwa Spika, uchambuzi zaidi ulibainisha jumla ya makosa 20,748 ya kuwania mali yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2023 ikilinganishwa na makosa 19,161 mwaka 2022. Takwimu hizi ni ongezeko la makosa 1,587 sawa na asilimia 8.5. Aidha, jumla ya makosa 797 ya uhalifu wa kifedha yaliripotiwa ikilinganishwa na makosa 749 yaliyoripotiwa mwaka 2022. Takwimu hizi ni ongezeko la makosa 48 sawa na asilimia 6.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini inaonyesha kuwa makosa dhidi ya binadamu ikiwemo ukatili kwa wanawake na watoto yamekuwa yakiongezeka kila siku. Mathalan, taarifa ya Jeshi la Polisi inaonyesha makosa haya yameongezeka kwa asilimia 26. Aidha, tathmini zaidi imebainisha kuwepo kwa malalamiko ya wananchi wanaofanya shughuli za uvuvi katika ziwa Victoria, Nyasa na Tanganyika kwamba wamekuwa wakiporwa mali na rasilimali zao wanapotekeleza shughuli zao za uvuvi. Nafurahi kutoa taarifa kuwa kazi nzuri iliyofanywa na inayoendelea kufanywa na jeshi letu la polisi imewezesha kudhibiti uhalifu katika jamii ikiwemo uhalifu wa silaha. Makosa ya usalama barabarani. Mheshimiwa Spika, kwa kipindi cha Januari hadi Novemba 2023 takwimu za ajali barabarani zinaonyesha matukio 1595 yaliyoripotiwa ikilinganishwa na matukio 1594 yaliyoripotiwa kipindi kama hiki mwaka 2022. Mchanganuo wa takwimu hizo umeonyesha ongezeko la asilimia 5 la matukio ya ajali yaliyosababishwa na vifo. Utekelezaji wa jukumu la urekebu kwa wafungwa nchini. Mheshimiwa Spika, uchambuzi ulibainisha kuwa wafungwa wengi wanapomaliza vifungo vyao wakirejea uraiani wanafanya matukio ya uhalifu na wengine hawana ujuzi wowote waliopata gerezani. Hali hiyo inaonyesha kwamba shughuli za urekebu gerezani hazina tija iliyokusudiwa. Udadisi zaidi ulibainisha kwamba sababu za kukosekana kwa tija ya urekebu ni pamoja na changamoto zinazoathiri huduma hizo. Changamoto hizo ni pamoja na: moja, kukosekana kwa vifaa vya kisasa vya ujuzi mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha urekebu magerezani; uchakavu wa miundombinu ya magereza ambao unakwamisha ufanisi katika urekebu; kukosekana kwa utaratibu maalum wa kuwawezesha wafungwa waliomaliza vifungo vyao na wenye ujuzi wapate vifaa na mtaji ili kukamilisha urekebu; kutokuwepo kwa utaratibu mzuri wa kufuatilia wafungwa baada ya kumalizika vifungo vyao gerezani ili kubaini changamoto zao, na mafunzo ya urekebu kutofanyiwa tathmini kwa muda mrefu. Mradi wa maji wa miji safi, yani Safer City. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa kuwa ukuaji wa miji unaweza kuchangia ongezeko la uhalifu, kamati ilifuatilia mradi wa miji salama. Matokeo yalionyesha kuwa jeshi la polisi lina mpango wa kutekeleza mradi wa miji salama kupitia shirika la Police Corporation SO. Mradi huu unajumuisha ufungaji wa vifaa vya kisasa vitakavyoweza kung'amua matukio ya kihalifu na wahalifu ikiwemo kamera na CCTV kamera. Taarifa zimeonyesha kuwa mradi huu umepangwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 23/24 kwa kuanzia ni Dar es Salaam, Dodoma, Arusha na Mwanza. Hatua hiyo ni sehemu ya kukabiliana na uhalifu katika miji hiyo. Upungufu wa vifaa vya kutendea kazi katika jeshi la zimamoto na uokoaji. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa taarifa zilizohusu huduma za zimamoto na uokoaji ulionyesha kuwa pamoja na mambo mengine, jeshi la zimamoto na uokoaji linakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, upungufu wa maafisa na askari zaidi ya 3,000. B, uhaba wa bajeti ambao unachangia kushindwa kujiandaa kikamilifu kwa wakati panapotokea majanga. Tatu, upungufu wa ukosefu wa vifaa vya kisasa kwa ajili ya kupambana na majanga. Mfano vifaa hivyo ni mitambo ya kuzima moto, yani fire tender, ambapo inahitajika mitambo takriban 237. Magari ya ngazi, yani turntable ladder, ambayo yanahitajika magari 28. Gari za uokoaji rescue tender ambazo zinahitajika gari 168. Gari la hazmat ambapo linahitajika gari 28. Mitambo ya kunyanyua vitu visivyo vizito cranes ambayo inahitajika mitambo 38. Boti za kuzima moto na uokoaji ambazo zinahitajika boti 38. Helikopta kwa ajili ya uokozi ambayo kunahitajika helikopta moja. Uchache wa vituo vya zimamoto na uokoaji nchini. Kwa sasa jeshi hili lina jumla ya vituo 80 huku wilaya 120 zikiwa hazina vituo vya zimamoto na uokoaji. Wananchi kukosa elimu juu ya namna bora ya kuchukua tahadhari ya kukabiliana na majanga mbalimbali. Mafunzo ya vijana kupitia Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Uchambuzi umeonyesha kuwa utaratibu wa uandikishaji vijana kwa mujibu wa sheria ili kupata mafunzo katika kupitia JKT unakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na uchache wa kambi ambayo unasababisha JKT kushindwa kuchukua vijana wote wanaomaliza kidato cha sita, uhaba wa mahanga na vifaa vya malazi, magodoro, vitanda kwenye kambi za mafunzo, baadhi ya vijana wa kike kuripoti wakiwa wajawazito, baadhi ya vijana kuwa na maradhi mbalimbali kama vile kifua kikuu, homa ya ini, HIV, selimundu, matatizo ya afya ya akili, pumu, uoni hafifu, matatizo ya moyo, kisukari na matatizo ya figo, na mwingiliano wa masuala ya udahili wa vyuo vikuu, maombi ya mikopo wa elimu ya juu na muda mfupi wa mafunzo wa miezi mitatu. Utekelezaji wa azma ya Bunge iliyotolewa katika mkutano wa 10 la Bunge. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa utekelezaji wa maazimio ya Bunge kutokana na taarifa ya kamati ya mwezi 2023 ulionyesha hatua tofauti za utekelezaji. Kwa mfano, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano na Afrika Mashariki itekeleza maazimio mawili kati ya matano kwa kiwango cha kuridhisha na maazimio matatu utekelezaji wake unaendelea. Aidha, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imetekeleza kwa ukamilifu maazimio 4 kati ya 8, ambapo maazimio 4 yametekelezwa kwa ukamilifu, maazimio matatu yametekelezwa kwa sehemu na azimio moja halijatekelezwa. Hivyo kwa ujumla kasi ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge inaridhisha. Maoni na mapendekezo. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Uchakavu wa miundombinu ya Chuo cha Diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim. Kwa kuwa uchakavu wa miundombinu wa Chuo cha Diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim unaathiri mchakato wa ufundishaji na kujifunzia, na kwa kuwa athari hasi katika mchakato wa ufundishaji wa kujifunzia ni suala linaloathiri na kushusha hadhi ya chuo chenye jina la mwanadiplomasia nguli na maarufu duniani kwenye ulingo wa diplomasia, jambo ambalo ni kinyume na lengo la kuwa na chuo hicho. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba uandaliwe mpango mkakati wa ujenzi, ukarabati na uendelezaji wa miundombinu ya Chuo cha Diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim ili kurejesha hadhi ya chuo hicho na kuenzi vizuri jina la Dr. Salim Ahmed Salim. Uendeshaji wa kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha kuathiriwa na taasisi zinazodaiwa bila kulipa. Kwa kuwa kiasi cha fedha ambacho kituo cha kimataifa na mikutano kinazidi Kinazidai taasisi za umma na binafsi ni sehemu ya mtaji wa kituo hicho, lakini hakiwezi kutumia kwa uendeshaji wake kama vile ujenzi na ukarabati kumbi za mikutano hizo. Na kwa kuwa kuathirika kwa uwezo wa ujenzi, ukarabati na uendeshaji kwa ujumla kutokana na madeni yake makubwa yasiyolipwa na taasisi za umma na binafsi ni jambo linalokwamisha ufanisi wa kituo na tija yake kwa diplomasia ya mikutano. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba kituo hicho kiandae mkakati wa kudai madeni ambayo wanayodaiwa taasisi za umma na binafsi, ikiwemo kuona uwezekano wa kusamehe riba kwa lengo la kuvutia wadaiwa kulipa madeni yote, na sera ya kituo cha kimataifa cha mikutano kuhusu madeni ifanyiwe mapitio kulingana na azma ya kukusanya madeni na kuzuia au kupunguza uwezekano wa ongezeko la madeni baada ya ukusanyaji. Viwanja vya kituo cha kimataifa ya mikutano kuuzwa kinyume na utaratibu. Kwa kuwa vitendo vya baadhi ya watumishi wa kituo cha kimataifa ya mikutano kuuza viwanja vya kituo hicho kinyume na utaratibu vinakihujumu kituo, na kwa kuwa vitendo hivyo visipokabiliwa kwa kuchukua hatua stahiki dhidi ya watumishi waliohusika na wanaohusika na watu wengine wanaovamia vituo hivyo, hujuma dhidi ya kituo zitaendelea kukwamishwa maendeleo yake na tija iliyokusudiwa na serikali. Kwa hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya watumishi waliohusika na wanaohusika wa kituo hicho watakaobainika kushiriki uuzaji wa viwanja na mali za kituo kinyume na taratibu, na hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya watu wote waliovamia na watakaovamiwa viwanja vya kituo. Kutokuwepo kwa utaratibu mahususi wa kimkakati wa kufanya tathmini ya mikataba inayosainiwa na kuridhiwa na Bunge. Kwa kuwa tathmini ya mikataba iliyosainiwa na kuridhiwa na Bunge hubainisha namna nchi inavyonufaika na masharti ya mikataba hiyo. Na kwa kuwa licha ya manufaa ya tathmini kwa maslahi ya taifa, lakini hakuna utaratibu mahususi na wa kimkakati wa kufanya tathmini ya mikataba, jambo linalosababisha mashaka katika kusimamia maslahi ya nchi kutokana na mikataba hiyo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba uainishwe utaratibu mahususi wa kimkakati wa kufanya tathmini ya mikataba iliyosainiwa na nchi na kuridhiwa na Bunge ili kubaini tija, ufanisi, manufaa au changamoto kwa madhumuni ya kujiimarisha kwenye maslahi ya nchi. Pili, mchakato wa tathmini ya mikataba iliyoainishwa, iliyosainiwa na kuridhiwa na Bunge ihusishwe taasisi zinazosimamia utekelezaji wa mikataba hiyo kuwasilisha taarifa sahihi za utekelezaji, na tathmini inayofanyika iwe ikitanguliwa na uboreshaji wa mawasiliano na sekta ya umma na sekta binafsi ili kutumia ipasavyo fursa za kiuchumi, kijamii na kibiashara zinazotokana na mikataba. Kukosekana kwa ukomo wa muda wa majadiliano kuhusu ujenzi wa majengo ya ubalozi na vitega uchumi. Kwa kuwa ukomo wa muda wa majadiliano katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa pande mmoja na taasisi za umma au binafsi kwa upande mwingine kuhusu ujenzi wa majengo ya ubalozi unahitajika ili kutokuchelewa utekelezaji wa miradi ya ujenzi. Na kwa kuwa hakuna ukomo wa muda wa majadiliano uliowekwa katika mchakato wa miradi ya ujenzi majengo ya balozi zetu, jambo linalochangia kuchelewa kwa miradi ya ujenzi wa majengo ya Tanzania nje ya nchi kuanza. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba uweke ukomo wa muda unaozingatia uhalisia katika majadilio kati ya wizara na taasisi za umma au binafsi kuhusu ujenzi wa majengo ya balozi zetu yakiwemo majengo ya vitega uchumi. Ufinyu wa bajeti ya maendeleo na kutokamilishwa kwa bajeti inavyostahili. Kwa kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki inayoratibu umiliki wa majengo ya balozi ikiwemo majengo ya vitega uchumi imekuwa na ufinyu wa bajeti na kuchelewa kupata fedha inavyostahili. Na kwa kuwa ufinyu wa bajeti wa maendeleo pamoja na kutokupatikana kwa fedha iliyoidhinishwa na Bunge inavyostahili ni jambo lililokwamisha kufanikiwa kwa miradi ya ujenzi na majengo ya balozi Tanzania. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba bajeti ya miradi ya maendeleo kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya balozi za Tanzania yakiwemo majengo ya vitega uchumi itengwe kulingana na mahitaji ya miradi ujenzi wa majengo ya balozi za Tanzania.
Bajeti inayotengwa kupitishwa na Bunge kwa ajili ya miradi ya ujenzi katika balozi za Tanzania ipatikane kwa wakati ili kupata tija iliyokusudia katika miradi ya ujenzi wa majengo na vitega uchumi katika balozi za Tanzania. Hatari ya viwanja vya balozi kutwaliwa. Kwa kuwa kutokuendeleza viwanja vya ubalozi wa Tanzania uliopo Addis Ababa na Abuja kulisababisha mamlaka za nchi hizo zinazohusika kutoa muda maalum kwa Tanzania kuwa imeendeleza viwanja hivyo, na kwa kuwa kutoendelezwa kwa viwanja hivyo ndani ya muda uliowekwa kutasababisha kutwaliwa kwa viwanja hivyo, jambo ambalo litaharibu sifa na kuvuruga hadhi ya nchi yetu kwenye medani za kidiplomasia. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha zipange upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuendeleza viwanja hivyo ndani ya muda uliowekwa. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Athari ya upungufu wa miundombinu kwenye kambi za JKT. Kwa kuwa upungufu wa miundombinu kwenye kambi za JKT umechangia mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria kutolewa kwa muda mfupi na kwa vijana wachache, na kwa kuwa kukosekana kwa muda wa kutosha kwa mafunzo hayo pamoja na idadi ndogo ya vijana wanaoweza kupata mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria ni kinyume na makusudio, na kwamba ni jambo linaloathiri misingi ya uimara wa taifa kwa kizazi kinachoendelea. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na wadau wengine ifanye tathmini ya jumla kuhusu mafunzo ya JKT ikilinganishwa na dhamira ya nchi kuwa na utaratibu wa mafunzo hayo. Serikali iandae mkakati madhubuti wa kuboresha mafunzo ya JKT kwa kujenga, kukarabati, kuendeleza na kuimarisha miundombinu iliyopo katika kambi za JKT. Utekelezaji wa mpango madhubuti wa uboreshaji wa mafunzo ya JKT ufanyike kwa namna inayotatua changamoto mbalimbali za utoaji wa mafunzo hayo zilizopo kwa sasa. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Ufanisi mdogo mifumo ya urekebu. Kwa kuwa mifumo ya urekebu na taratibu za urekebu nchini kama ilivyo katika nchi nyingine imelenga kuwarekebisha wahalifu kimwenendo na kuwawezesha kuendana na jamii baada ya kifungo, na kwa kuwa uzoefu umeonyesha kuwa wahalifu wengi wanarejea kwenye uhalifu licha ya kuwepo katika utaratibu wa urekebu magerezani, jambo linalotokana na utaratibu wa urekebu unavyotekelezwa, kukosekana kwa mfumo maalum unaoweza kutumika wa kuwasaidia waliopitia mfumo wa urekebu kutumia mabadiliko hayo kuishi na jamii inavyostahili, miundombinu duni na kukosekana kwa programu thabiti za mafunzo kwa wafungwa. Hivyo basi, Bunge linaazimia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na Ofisi ya TAMISEMI, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na wadau wengine ifanye tathmini ya mifumo ya urekebu na kuandaa mpango maalum wa maboresho ya utaratibu wa urekebu. Serikali kwa kuzingatia matokeo ya tathmini na mpango wa maboresho ya urekebu ianzishe mfumo maalum utakaojumuisha mapato yatokanayo na shughuli za wafungwa kwenye vyanzo vyake vya fedha ili kuongeza tija katika kuwafungamanisha na jamii wafungwa wanaomaliza adhabu za vifungo, kuwawezesha kushiriki ipasavyo katika shughuli za uzalishaji mali. Na serikali iendelee kuboresha miundombinu ya magereza nchini ili iweze kufanikisha tija ya programu za urekebu. Ongezeko la uhalifu kwa miji. Kwa kuwa taarifa ya hali ya usalama zinaonyesha ongezeko la matukio ya uhalifu wa miji, na kwa kuwa ongezeko la matukio hayo linaloweza kudhibitiwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa na mifumo ya kidijitali inaathiri imara ya usalama wa miji hiyo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na Ofisi ya Rais TAMISEMI, vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wadau wengine liimarishe usalama wa miji kupitia program ya miji salama. Kuzorota kwa usalama wa wavuvi katika ziwa Tanganyika, Victoria na Nyasa. Ongezeko la matishio ya usalama kwa shughuli za uvuvi katika maziwa Tanganyika na Victoria, ziwa Victoria na Nyasa vile linaathiri shughuli za uchumi na ustawi wa maisha ya wavuvi, na kwa kuwa athari hiyo linaweza kudhibitiwa kwa kuimarisha doria zitakazozuia uporaji wa mali za uvuvi na kuimarisha usalama unaowezesha ukuaji wa ujenzi wa uchumi binafsi wa watu na taifa. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba Jeshi la Polisi liwezeshwe zaidi kwa zana za vifaa vya doria katika maziwa ya Tanganyika, Nyasa na Victoria. Pili, Utaratibu wa operesheni maalum za kuimarisha usalama katika maziwa hayo utumike pale inapobidi ili kudumisha usalama wa mali za wavuvi, shughuli za uvuvi na watu. Ongezeko la uhalifu dhidi ya binadamu. Kwa kuwa taarifa ya hali ya usalama zinaonyesha kuwa kuna ongezeko la uhalifu dhidi ya binadamu, na kwa kuwa uhalifu huu usipodhibitiwa utaendelea kuleta athari na madhara makubwa katika jamii, ili kudhibiti uhalifu huo ni muhimu kuchukua hatua za maksudi na za haraka. Hivyo basi, Bunge linaazimia serikali ishirikiana na viongozi wa dini pamoja na wadau wengine kutoa elimu ya kimkakati kwa jamii husika kuhusu madhara, ukatili na umuhimu wa kuwa na jamii yenye maadili kuanzia ngazi ya familia. Kufanya hivyo kutasaidia kujenga jamii yenye maadili isiyo na visasi na tamaa za mali. Serikali itafakari suala la kuanzisha utaratibu wa kuwa na viongozi wa nyumba kumi ndani ya mfumo wa serikali za mitaa ili kurahisisha utaratibu wa masuala mbalimbali katika jamii ikiwepo ulinzi na usalama na majirani na kutambua katika ngazi za kaya. Kutozingatiwa kwa sheria ya usalama barabarani. Kwa kuwa sheria ya usalama barabarani zikizingatiwa inavyostahili na teknolojia ya kisasa itatumika ipasavyo, ajali za usalama barabarani zitapungua. Kwa kuwa jeshi la polisi likisimamia sheria za usalama barabarani kwa kutumia teknolojia ya kisasa na mifumo ya kidijitali, watumiaji wa barabara watalazimika kutii sheria kwamba ajali za barabarani zitapungua na kuepusha vifo na madhara mengine ya ajali kwa watu, jamii na uchumi.